Amesema kuwa serikali yake itazingatia zaidi vita dhidi ya ufisadi na kupunguza madeni ya nchi, huku ziara yake ya Marekani ikiingia siku ya nne hii leo. Odinga amesema akichaguliwa atatoa kipaumbele kwa ukuaji zaidi wa demokrasia na kubuni mazingira mwafaka ya biashara za ndani pamoja na zile za kimataifa. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa kundi linalolenga kuunganisha sera za Marekani na Afrika katika mji mkuu wa Washington DC. Odinga atazuru makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pamoja na ikulu ya White House ambapo atakutana na naibu waziri wa mambo ya nje anayehusika na masuala ya bara la Afrika.
We are open. I started with Kenya. We are inviting you people to come, the African diaspora, to come to Africa and invest in Africa. You're welcome. In terms of Africa, it's the same. In Africa, the same. We are discussing ways and means of opening up Africa for trade. We do not want aid. Africa is the richest continent in terms of resources. Paradox is that it's also the poorest in terms of living conditions. And we want to change this.
Haya ya.